Anno Domini, Anno Domini nini tena? Anno Domini kitu gani? Hai ni Anno Domini. Pale hakuna maelezo ya ziada pale.
Nyie mnasikiliza nyie? Ulizeni muelezewe hicho maana yake nini, maana mmejua sawa maana yake nini?
Yaani imetengenezwa 1910 AD.
Okay.
Na hii kengele tunavyoiona hivi imetengenezwa moja kwa moja kiwandani Ujerumani,
Pale mwaka wake wa kutengenezwa ni ule.
na mwaka wa kutengenezwa ni huo 1910.
Wow.
Kwa hivi hiyo mngeiacha hiyo.
Yaani nyie baba muulize, nyie mnaulizwa.
1910 kutoka kwa Wajerumani,
Ndio. Ndio.
German.
German Shepherd.
Ndio.
Haya.
Ndivyo tunavyoondoka eneo hili la Kengele, iko pembeni tu kidogo na kanisa hili la Miamba.
Sayansi haionekani.
Tunaondoka sasa, tunaelekea Giti. Gari limetutangulia liko chini kule barabarani. Tunaelekea sasa Giti. Sasa tunaondoka tunaelekea Giti taratibu hivi, gari limeshatutangulia, bado tuko milima ya Upareni hapa Mamba Miamba.
Mamba Miamba.
Tunaelekea kule tunapotoka, ndio eneo lilipo Kengele na kanisa ni hili hapa, na tunaenda sasa. Sasa funguo imekuja, funguo imekuja, tunakwenda kuona vifaa vilivyoletwa na Mjerumani. Mtasubiri huku, subirini, vitakuja. Subiri, subiri kule. Funguo imekuja. Watu wa Miamba wana ukarimu wa pekee. Subirini pale kwenye kibao pale. Tunakwenda kuona vifaa ambavyo vililetwa na vilitumiwa na Wajerumani. Vipo vifaa, naomba msubiri kule. Na hii ndio store ambayo vilihifadhiwa vifaa ambavyo kipo kinanda hapa.